Kutokea katika hoteli ya Hyatt Regency Hotel hapa Dar es Salaam, Jambo FM pamoja na Jambo Media kwa ujumla wake tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakupa coverage yote kwa nguvu kubwa kabisa ya Jambo Power Energy ya Mills 300 ambayo inapatikana maduka yote Tanzania. Unaipata, inakupa nguvu pamoja na nishati ili uweze kuwa sawa sawa, na imetupa nguvu pia kutufikisha hapa katika ukumbi huu ambapo shughuli kubwa ya uzinduzi wa kombe la African Football League lile pale. Fiki kidogo uweze kuliona kombe hili ambalo waandishi ni wengi hapa katika ukumbi huu ambao wamekuja kuhakikisha kwamba tunashuhudia tukio kubwa kama hili la uzinduzi wa kombe kubwa kabisa la Afrika. Kama unavyoliona basi kidogo tunapatapata picha hapa, na mimi nitakuwekea hapa uweze kuliona kombe hili ambao bingwa ataweza kujipatia kikombe hichi ambacho unakiona. Na kama itakuwa ni Simba ya Tanzania, basi ndio bingwa ataweza kujipatia kikombe hiki pamoja na kitita cha dola milioni 4 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 10. Jambo FM tupo, tutakupatia kila kitu ambacho kipo ili uweze kukipata. Robo fainali ya kwanza inapigwa baadaye saa 12 jioni kati ya Simba dhidi ya Al Ahly, na kombe ndo hili hapa ambalo limezinduliwa na rais wa CAF Motsepe, ambapo bingwa atajipatia. Bahati nzuri kama naweza kumpata mheshimiwa waziri hapa kidogo tuweze kuzungumza naye kile ambacho anakiona. Bahati nzuri wenzetu wa ZBC wameshaanza naye hapa. Mheshimiwa waziri,
Kwanza niseme haya ndio mashindano makubwa zaidi ya vilabu barani Afrika. Ndio maana vimechaguliwa vilabu 8 tu kwa mjibu wa ranking za CAF. Mwakani yatakwenda kuongezwa idadi ya vilabu, itakwenda kuongeza idadi ya zawadi mpaka kufika vilabu 24 vile bora zaidi barani Afrika.
Mheshimiwa Waziri, leo mmepata nafasi ya kumsindikiza rais wa CAF akaonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mwenyewe anasemaje? Najua unazungumza naye mara nyingi. Anasemaje kuhusiana na hali anavyoona ugeni mkubwa kama huu? Pengine ana nini ambacho anapanga pengine kutufanyia zaidi kwenye idara ya michezo?
Tuna bahati sisi, tuna rais mkarimu, rahimu, mwenye roho nyeupe, na mtu mwenye sifa hizo kwanza anapenda wageni. Kwa hiyo rais wetu amefurahishwa na ugeni huu mkubwa, lakini pia katika maongezi yale amefungamanisha michezo na maendeleo ya kiuchumi, kitu ambacho tumejua siku zote anapigania maendeleo ya kiuchumi ya Tanzania.
92.7 Jambo.